Imekuwa ni hali ya kawaida kwa baadhi ya wanasiasa inapofika kipindi hichi cha kampeni kuhubiri siasa za chuki, uhasama na mfarakano, hali ambayo inapelekea uvunjifu wa amani na utulivu katika nchi yetu. Mshindo TV imefunga safari hadi kwa wananchi hao kutaka kujua kwa upande wao kama wananchi unahitaji sera na kampeni za aina gani. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Hassan Said.
Siasa kama siasa si uadui, mimi nasema, na kama siasa tutakwenda zinavyotakiwa, kwa sababu siasa ni ushindani sana biashara, unafahamu eh? Wewe una biashara yako nzuri, una kitu quality nini, of course mnunuaji atapenda kununua vitu vyako. Kwa hiyo na mimi nasema siasa ni hivyo hivyo, umeelewana eh? Siasa wewe unatangaza sera hizi, na wewe tizama, na wewe katika chama chako unatangaza sera gani, lakini zitekelezeke, kwa sababu sera zitakapotekelezeka, haiwezekani kwamba mimi chama changu au mimi tuseme ndo chama changu kimeshika madaraka, mfano na Mungu ajalie iwe hivyo, nimefanya mambo mazuri mazuri, kwa maana mazuri, unaona, na hakuna jambo zuri kama kumlenga mwanadamu kwanza na tumbo lake, sio? Umenifahamu? Mpe mtu nyumba ya ghorofa 100 mali yako, lakini mweke na njaa kule, nyumba yote utaiona kaburi ile, tumbo first. Kwa hiyo wanaposhindana hawa, kila mmoja kufanya vizuri ni faida kwa mimi na wewe, watu wa chini, si umenielewa? Lakini sasa kwa siasa zetu za sasa hivi tunazichukulia kama ugomvi, tunachukua ushindani, uhasama. Hii kwa kweli haipendezi, umefahamu eh? Haipendezi kabisa, kwa sababu tena hakuna demokrasi, hakuna tena mambo ya kubadilishana kusema hivi au watu kuhitaji maendeleo. Imekuwa sasa mtu anakwenda mimi ni mimi, wewe ni wewe, hatuende namna hiyo, ushanifahamu? Na ukizingatia kwamba na hizi siasa mfano kama zetu hapa Zanzibar, kwa kweli zinasikitisha sana. Ukifika msimu kama huu, kila mmoja anatafakari, sasa safari watauliwa ngapi, ambayo kitu hakipendezi kwa kweli. Unaona, mimi ninachosema kwamba la muhimu mambo yangu mawili, siasa si ubaya, ni ushindani sasa na kama biashara, kila mmoja afanye nzuri ili auze. Tumeelewana? Na tukija katika swala jingine ambayo hiyo ndio mtangazaji kwamba watu tia roho juu, tafrani wanahisi eh? Ni kweli, kwa sababu pahala popote popote popote, mkitaka msitake, pakiwa hapatendeki haki, amani hakuna. Na mtu akishakosa amani, tena hapo kila mmoja akili yake itakavyomtuma ndivyo atakavyokwenda. Hata mtoto kakaa anacheza vidude vyake pale, uje mnyang'anye tu bodaboda, hakuwezi, basi atalia, atafurukuta, anasema kwamba unanionea kwa njia anazojua yeye, unanielewa? Kwa hiyo hapa ikiwa kama wadhamini wa haya mambo watafanya haki, aliyeshinda kapewa, aliyekosa asheke aende na mwenzie, asubiri mwakani. Tumeelewana? Hapa hata mdudu amani haitovunjika kabisa, kwa sababu asikudanganye mtu. Amani inawekwa na haki, na amani inavunjika pasipokuwa na haki. Tumeelewana? Eh. Ukishakuwa haki ipo pale popote, si siasa tu, hata haya mambo yetu ya kike, maana mimi mwanamke, si ndio? Baba umetafuta wake wawili, umeoa, sawa eh? Bi mdogo kila siku nampelekea makuku tena ya Kiswahili mazuri, mimi aniletea dagaa tonge kwa tonge, nitapiga kelele, nitasema sitokubali, nitahamaki. Na mambo yetu ya kike tutaanza niache niache, kakosa amani. Kwa sababu nini? Umemkosea haki zake. Na ukimuona kanyamaza, usifikiri kwamba karidhika, anavumilia. Sasa hii kuvumilia ndo mbaya hii, bora mtu aseme. Kwa hiyo ninachosema mimi, uchaguzi ukiwa mzuri, uchaguzi tukipiga kwa amani na haki imetendeka, hicho ndio tunachokitaka. Unaona? Na hapa tulikuwa na uhasama, hapa tulikuwa na nini, na ndio jambo zuri, na nchi inaingia baraka eh? Lakini ikiwa namna hivi, kwa kweli mtihani kidogo. Kwa hiyo ninachoomba kwamba haki itendeke, amani itawale.
Siasa bwana ni sasa na mpira. Siasa ni sasa, mkishakaa pale kwenye jukwaa au mwekaa kwenye uwanja mnasikiliza au unazungumza, Ni kitu cha kukisikiliza. Umekipenda sawa, hujakipenda sawa. Ushanifahamu? Ile ni nafsi yako wewe mwenyewe. Kama unakipenda sawa, kukipenda basi achana nacho. Ushafahamu? Lakini matusi yanakuwa saidi kitu. Umenifahamu? Yale matusi hayasaidi jambo lolote. Umeweza sawa, ukuweza ondoka. Unifahamu? Kikubwa wana tunachokitaka kwenye mambo kama haya, amani na utulivu ndio kikubwa wanachokitaka. Maana tushazoea wenyewe tuze masherisheri, tumekaa njiani na tuna mihogo. Sasa ile vurugu vurugu ya ngangari ngangari yale kupigana pigana hana maana. Tunachotaka si amani na utulivu basi.
Ninachoambia wanasiasa watumie siasa ya ustaarabu. Siasa sio ugomvi, na lugha ya matusi wanapokuwa majukwaani ni njia ya mwenye kushindwa. Mwenye kushindwa anamalizia na matusi, hana mengine. Kaa jukwaani, eleza sera, ukipata uongozi utaongozaje, utafanya nini, wananchi watakuwaje. Hizo ndo sera zinazotakiwa. Lakini ukikaa jukwaani unamueleza mtu aliyokuwa amepita au unaeleza matusi, hayasaidii. Matusi hayasaidii. Unapoeleza sera, watu wanafuata sera zako kwa sababu utaongoza, wataenda kwenye njia iliyonyoka. Lakini unapotukana wafuate nini sasa? Japo kuna uhuru wa kuongea, lakini kuna mipaka ya kuongea, sio uhuru tu wa kuongea uongee. Matusi hayasaidii, hutufundishi kitu. Tueleze kitu, nimefanya hivi, nitafanya hivi, watu wakufuate, ndio sera. Lakini sasa naona kuna matusi ya nguoni haswa, hata mwanao huwezi kukaa nayo ukasikiliza mtu anavyotukana mtu mzima. Kuna mgombea mmoja nilimuona kwenye TV, nimemuona mpaka kwenye simu, anasema yeye akishapata urais ataruhusu bangi ivutwe. Which is which? Bangi si kivutaji au si kinywaji halali cha mwanadamu kutumia, kina madhara. Leo unasema wewe ukiwa rais watu watavuta bangi. Sasa mtu mwenye akili timamu utamfuata watu wakavute bangi? Eleza sera ya uchumi. Wananchi sasa hivi ni maskini, wanakula mlo mmoja. Wewe unasema ukipata urais watu wanavuta bangi. Bangi inasaidia nini? Kwa hiyo tuondoke katika sera ambazo mimi naita za magharibi, kwa sababu sera za magharibi ni uchochezi. Wanatuletea uchochezi, watu wagombane, wachukue mali zetu, waondoke. Sasa tuwe na sera za Kitanzania. Huko miaka ya nyuma kulikuwa hakuna sera, japo kulikuwa na chama kimoja. Na tulipokuja kwenye chama kingi, mabishano yawepo ya hoja. Zungumza mabishano ya hoja, lakini sio mabishano ya matusi au mabishano yasiyo na maana yamfundishe mtu. Zungumza jukwaani, umfundishe mtu. Wito wangu mimi tufanye uchaguzi wa kisiasa wa amani. Nchi yetu ina amani. Eleza sera, watu wakufuate kama kweli una sera, lakini usieleze vitu ambavyo hata jamii au watoto haiwaletei mantiki yote katika nchi yetu.
Haya ndiyo maoni ya wananchi niliozungumza nao siku hii ya leo. Kwa upande wako wewe mtazamaji, una lipi la kuchangia kuelekea uchaguzi mkuu 2025? Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.